Kuna wakati katika maisha yako unaweza kukutana na jambo ambalo litakushangaza na litakuacha mdomo wazi endapo ukisimuliwa ama ukiliona kwa macho yako. Leo nakuletea moja kati ya kisa ambacho kinamhusisha mwanajeshi kutoka Marekani. Huyu ni mwanajeshi ambaye hadi leo anasimulia ukuu wa Mungu kutokana na yale yote aliyokutana nayo kwenye kazi yake ya ujeshi alipokuwa vitani. Ni kwamba mwanajeshi huyu alipigwa risasi 27, na si risasi 27 peke yake, bali alitupiwa na bomu la mkono. Lakini jambo la kustaajabisha na kushangaza, aliweza kupona. Wale maadui zake walikuwa wanne, naye alifanikiwa kuwamaliza kwa kuwaua wote. Yawezekana kisa hichi usikiamini, lakini nataka nikupe ukweli wa kisa hichi ambacho kimekuwa kikiwafunza watu wengi kwenye maisha yao kwa kuamini kwamba Mungu yupo. Kama siku yako ya kufa haijafika, basi haijafika. Kikubwa ungana nami. Kisa hichi kilitokea mwaka 2007. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 6 katika sehemu iliyo jirani na mji wa Fallujah nchini Iraki. Siku hiyo inatukutanisha na mwanajeshi mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mike Day, aliyekuwa na wenzie kutoka kwenye kikosi maalumu cha jeshi ambacho kinaitwa US Navy SEAL. Walikuwa katika operesheni yao ya kuelekea kwa magaidi wa Al-Qaeda. Waliongoza moja kwa moja kwa magaidi ambao ilikuwa inasemekana wamevamia moja ya kambi ya kijeshi ya Marekani iliyopo jimbo la Alba nchini Iraki. Lakini baada ya Mike pamoja na kikundi chake kukaribia kwenye chumba kidogo kilichokuwa na watu sita ambao ni mwanamke mmoja, mtoto mmoja pamoja na magaidi wanne wa Al-Qaeda. Simulizi inatuambia kwamba Mike alipofanikisha kufungua mlango, yeye ndiye aliyekuwa akiongoza kikosi chake. Mara ghafla bin vu, risasi mfululizo zilitua mwilini mwake kama mvua na kusababisha bunduki yake ambayo alikuwa ameishika kuruka mbali, umbali ambao asingeweza kuifikia. Lakini simulizi inaendelea kutuambia kwamba kwa miaka 20 amekitumikia kikosi chake, lakini hata siku moja hakuwahi kupigwa risasi. Ina maana haujui uchungu na utamu wa risasi. Ila siku hiyo Bwana Mike alikutana na risasi kama mvua mwilini mwake. Kisa kinasema kwamba risasi 11 zilitua kwenye bullet proof na kusababisha madhara makubwa kifuani na maumivu makali kwenye mbavu, huku risasi 16 zikipenya kwenye miguu yake yote miwili, mabegani, mikononi, kwenye makalio, sehemu ya haja kubwa, kwenye korodani na sehemu nyingine za mwili. Kwa kunukuu, Mike anasema kwamba alipopigwa risasi hizo alianguka kwa kupiga magoti, akajikuta anamkumbuka Mungu wake. Mike anasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusali kwenye maisha yake, na anasema kwamba alisali kwa maneno machache tu. Mike alisali kwa kusema kwamba, Ee Mungu, naomba unirudishe nyumbani nikamwone mwanangu tena. Hii ndo sala pekee ambayo Mike alisali baada ya kumiminiwa risasi 27. Hapo alikuwa anasubiri kifo chake, lakini baada ya kumaliza kuyasema maneno hayo, kwa umbali wa hatua 10 kutoka alipokuwa Mike, akaona bomu limerushwa la mkono lilotua karibu yake, likamrusha tena vibaya. Hapo ndipo alipopoteza fahamu. Lakini baada ya hapo kilichotokea, hata Mike mwenyewe anapotoaga ushuhuda huwa haelewi ni nini kilitokea, wala waga haamini macho yake, nini kiliingia kwenye mwili wake. Ghafla akazinduka, akachomoa bastola yake iliyokuwa kwenye vazi lake la kijeshi kwa utaalamu usio wa kawaida, akawashambulia wale magaidi wanne bila kumdhuru yule mwanamke pamoja na mtoto waliokuwa jirani kwa wale magaidi. Lakini baada ya vita ile kuisha, mwanajeshi mmoja kutoka kwenye kikosi cha Mike alikuwa amefariki kwa kupigwa risasi moja. Lakini Mike bila msaada mwingine alijikongoja akajiburuza hadi sehemu ya ndege ya matibabu. Bado ushuhuda wake uliendelea kuwashangaza watu. Aliwezaje kupata nguvu kwa mara nyingine? Mike alianza kupata matibabu, lakini baada ya wiki 2 alikuwa amepungua kilo zaidi ya 24. Matibabu yake yaliendelea kwa miaka miwili. Hadi hivi sasa ninapokusimulia kisa hichi, Mike ni mwanajeshi mstaafu na kazi yake kubwa ni kutoa misaada katika vituo vya afya vya wanajeshi majeruhi. Mike ameandika kitabu chake chenye jina la Perfect Wounded, alichoelezea tukio lake la miujiza ambalo kwa watu wengi wanalifananisha na filamu fulani za Kihindi. Hichi ni kisa ambacho kinafanya ashuhudie ukuu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Japo wako baadhi ya watu ambao hawaamini kisa kilichomkuta Bwana Mike, lakini huo ndio ukweli. Yeye ndiye mtu pekee ambaye aliweza kusimulia juu ya yote ambayo alikutana nayo siku ile ambayo alinusurika kifo kwa kumiminiwa risasi 27 mwilini mwake. Na yote hii watu wanaenda mbali zaidi, wanazungumza yawezekana ushujaa na umahiri wake wa kupona kwenye kifo, labda kutokana na mafunzo makali ambayo huwa yanapatikana kwenye kikosi alichopo ambacho kinaitwa US Navy SEAL. Kiukweli hichi ni kikosi hatari cha makomando wa Kimarekani kinachoogopeka zaidi ulimwenguni, na makomando hawa ni wale wazoefu wa hali ya juu wa kupambana popote pale, iwe angani, ardhini au majini, na katika hali yoyote ile, iwe barafu, mvua, kwenye hali ya hewa, joto kali, yani wao ni mapambano tu. Makomando hawa huwa wanapewa mafunzo ya kitaalamu kutumia akili nyingi katika kufanikisha mipango yao. Kiukweli hichi ni kikosi ambacho huwa kinatumika mara chache sana, yani tofauti na vile vikosi vingine ambavyo tumekuwa tukiviona na tukisimuliwa pia, kwa mfano US Rangers, Delta Force na vingine vingi tu. Lakini hichi ndicho kikosi ambacho kilitumika kwenye ile misheni ya kumwangamiza Osama bin Laden ambayo ilikuwa mwaka 2011 nchini Pakistani, au misheni hatari ya kihistoria ya kumwokoa Captain Richard Phillips nchini Somalia na nyinginezo. Hichi ndicho kikosi ambacho kimekuwa kikizungumziwa na kikiogopeka kweli kweli. Lakini tumalize kwa kusema kwamba watu wenye imani wanaamini hiyo siku kwamba Mike Day, komando kutoka kwenye kikosi hichi, alikutana na Mungu, na sababu kubwa labda kutokana na maisha yake yote aliyekuwa akiishi uraiani, ni mtu aliyekuwa na upendo mkubwa, ni mtu aliyejali sana familia yake. Kupitia kisa hichi, yawezekana kuna jambo lolote utakuwa umejifunza kwenye maisha yako. Mtegemee Mungu kwa kila jambo, na Mungu aweze kumtupa mja wake. Asante, nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Tukutane pia kwa wakati mwingine.